Mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili Mercy Masika kutoka kule nchini Kenya amefunguka kuhusu ndoa yake ya takriban mwongo mmoja unusu. Akizungumza na Source TV, Mercy Masika ambaye ni mama wa watoto watatu alifichua kwamba alikutana na mume wake David Muguro na kuchumbiana naye baada ya kukamilisha masomo yake ya chuo kikuu. Alifichua kuwa mkutano wake wa kimiujiza na Bwana David ulikuja wiki moja tu baada ya yeye kusali na kufunga ili apate mume. Anasema kwamba ilikuwa ni Januari na alikwenda kumwomba Mungu. Alikuwa amefunga siku 5 hivi na alimwambia Baba Mungu kwamba yeye hataki kuchumbiana tena na watumishi na kwamba amechoka kuchumbiana na wachungaji, hivyo basi apewe tu an ordinary man. Cha kushangaza, walipatana wiki moja baada ya kufunga na kusali. Hivyo basi mtazamaji, kazi kwako, kufunga na kusali kunaleta mume bora katika maisha. Mwimbaji huyo wa kibao Mwema alisema kwamba mkutano wa kwanza na mumewe ulikuwa mkutano wa kawaida tu. Wawili hao waliendelea kuchumbiana na hatimaye walifunga pingu za maisha. Mercy Masika anasema kwamba alikuwa na nia ya maombi yake na walipofunga ndoa ilikuwa nzuri mno. Hivi sasa wana watoto watatu. Katika mahojiano ya awali, Masika alifichua kwamba alikutana na mwenzi wake wa maisha alipokuwa akitumbuiza kwenye karamu ya harusi eneo la Lang'ata ambapo Muguro alikuwa mpiga video. Inasemekana Bwana David aliomba namba akisingizia kwamba anataka Mercy Masika eti atumbuize kwenye harusi yake. Alisema alijua David angekuwa mumewe punde tu alipopatana naye ana kwa ana. Hii ni Love at First Sight. Ili uendelee kupata updates zetu za Source TV, Sons of Shanzu TV, subscribe.